Asante kwa kuendelea kwa nasi na karibu tuangalie katika kurasa za mbele katika magazeti hii leo ni kitu gani ambacho kimeandikwa ikiwa ni Julai 8.
Haya, tuangalie Julai 8. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Idadi ya madaktari kijiweni ya shtua. Kumbe vijiweni kuna madaktari.
Wadau wa sekta ya afya wamemulika hali ilivyo hospitalini, gharama za kuwapata, kuacha ujuzi ukiteketea, waonyesha zilipo fedha za utajiri.
Mm? Yes.
Waziri Ummy ataja tatizo lililopo, na wamenukuliwa hapa baadhi ya watu wakiwemo Dr.
Mm.
Cyriacus Buguzi amesema wasio katika ajira na wana vigezo ni 5,000, ajira zimetangazwa 900 na kuna upungufu wa watumishi kwa 60% nchi nzima. Tuonyeshe huu mchanganuo kwa jamii. Lakini Dr. Deus Ndilanha yeye amesema udaktari ni taaluma, kama kuna kitu hukifanyi mara kwa mara uwezekano wa kukisahau huongezeka.
Mm.
Alihitimu kisha hafanyi kazi yake, ataanza kusahau na atajikuta anafanya vitu tofauti na udaktari.
Yes.
Ni pale ambapo tuna idadi kubwa ya madaktari
Mm. Huyo Deus Dilaha ni rais wa chama cha madaktari huyo.
hapa nchini
Sasa madaktari wanaonekana wako wengi vijiweni, wako mtaani, kazi hakuna. Na tumeona mchanganuo hapo ambao unatolewa ni kwamba nchi bado ina upungufu wa 60%
ya madaktari wa wataalam hawa wa afya.
wa madaktari kabisa. Tuchukulie tu mfano kama daktari mmoja angetakiwa labda kwa siku, kwa mfano tu atibu wagonjwa 100, anashindwa kutibu wagonjwa 60. Kwa hiyo kuna wagonjwa 60 wanashindwa kutibiwa kama ambavyo kungekuwa na utoshelevu wa madaktari. Kwa hiyo badala yake ni kwamba unakuta daktari mmoja anatibu idadi kubwa sana ya watu ama anahudumia idadi kubwa sana ya watu kuliko ile ambayo angetakiwa kuhudumia. Sasa unajua kwenye hizi kazi kuna kuchoka na kuna kupoteza umakini pale ambapo mzigo unakuwa mkubwa.
Umakini
Ndio maana kuna watu wametoa shuhuda mbalimbali kwenye mahospitali yetu, wanakwenda wanafanyiwa vipimo, wanapewa majibu ambayo sio sahihi. Na ndio maana watu wengi wamekuwa wakishauri kwamba ukienda kupima, kwa mfano umeenda kufanyiwa vipimo vya ugonjwa fulani, jibu unalopewa itabidi uende utafute tena sehemu nyingine upime tena, wanasema second opinion, ili uhakikishe, kwa sababu wakati mwingine daktari anaweza kugafilika kwa sababu tu hiyo ya kuwa na idadi kubwa ya watu ambao wanawahudumia.
sehemu nyingine kujihakikishia.
Kuna masuala mengine kama masuala ambayo yanahitaji huduma zenye umakini mkubwa kama upasuaji. Kuna watu wanaandikiwa dawa ambazo sio za ugonjwa wanaoumwa. Kuna watu wanachoma sindano kwenye maeneo ambayo
Na hata wakati mwingine maelezo yale, unajua ni vyema mgonjwa akafahamu kitu gani anaumwa akaelezewa pia.
yes.
Wakati mwingine unaweza ukamuuliza daktari, anaona kama unamchelewesha tu ili kuelewa ama upata ufafanuzi wa kina kuhusiana na ugonjwa, anakuharakisha.
Mm. Yes. Mm. Kwa hiyo daktari anakuwa anafanya tu kwa haraka haraka ili uondoke aje mwingine na yeye akapumzike. Kwa nadhani hili ni jambo muhimu sana wakati tunafanya maboresho kwenye sekta ya afya, tuliangalie madaktari ambao wako wamesoma wako vijiweni, kwa kweli si salama sana kwa sekta ya afya. Na
Na unajua usipofanya mazoezi ama practice kwa muda, ndo huo uwezekano wa kusahau, kwa sababu kitu ambacho umekisomea hasa hili ambalo ni miongoni mwa taaluma nyeti, unaweza ukasema hivyo, ni muhimu kufanya mazoezi ya mara kwa mara.
yes. Mm. Lakini kitu kingine ambacho mimi nakifikiria, unajua huyu mtu ambaye ameshakuwa daktari amesoma kwa miaka mingi, amechukua muda mrefu sana akijifunza, anakuwa anasoma chuo kikuu, anasoma huku chini, anamaliza, anasoma chuo kikuu miaka 5, anakwenda tena kufanya practice mwaka mzima, anafanya tena mtihani licha ya kwamba ameshafaulu yote, anakwenda tena anafanya mtihani wa ile professional body test
Baada ya miaka takriban 5 ya kusoma, kuna ule mwaka tena wa kufanya mazoezi na mtihani huo wa kupata cheti cha
Yes, internship cha kuwa sasa daktari. Mtu anakuwa na vyote hivi, gharama zote hizi ambazo ameingia, muda wote huu ambao ameutumia kusoma, lakini bado anakuwa yuko mtaani. Ni jambo ambalo kwa kweli inabidi tukae sasa kama jamii tufikirie, ama tutafakarishe kwa kina, ili tujue ni kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika. Lakini kubwa zaidi ni kuzalisha ajira zaidi na zaidi, na sio tu kuiachia serikali, hata sekta binafsi pia. Watu kutokana na uhitaji uliopo, ni wazi kwamba kwenye sekta ya afya inahitaji wawekezaji binafsi pia wawekeze, kwa maana ya kujenga vituo vya afya, kujenga hospitali ambazo zitatoa fursa ya ajira kwa hawa vijana, lakini pia wawezeshwe na wao wenyewe waanzishe vituo vyao vya afya kwa ajili ya kutoa huduma.
Pamoja na hilo, ikiwa taarifa kubwa katika gazeti hili la Mwananchi, ipo taarifa ikisema wamachinga wanavyoipasua kichwa serikali, uamuzi wa serikali kuwaondoa wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga barabarani na kuwapatia maeneo ya kufanyia shughuli zao umegonga mwamba.
Yes.
Ni taarifa ambayo ipo katika ukurasa wa pili na wa tatu.
Na mfano mzuri Hilda, mfano mzuri nenda Kariakoo. Kariakoo kumekuwa na migomo ya wafanyabiashara kwa kipindi kifupi kilichopita, na moja pia ukijaribu kufuatilia kwa kina, moja kati ya malalamiko ambayo yapo, wale wafanyabiashara ambao wana maduka wanashindwa kuuza kwa sababu mbele ya maduka yao ambayo ni barabarani kuna watu ambao wamepanga bidhaa zao wanauza. Sasa yale mazingira wakati mwingine wafanyabiashara wengine wenye maduka wanalazimika sasa kuwatumia wale wanaopanga kuwauzia, kwa sababu sasa wao mtu akifika pale anaona vitu ambavyo angenunua kule dukani viko huku na huku anapata kwa bei ambayo angalau anaona yeye ni rahisi zaidi.
Kuuza bidhaa zao
Kwa hiyo hii imekuwa ni changamoto kubwa. Hii imekuwa ni changamoto kubwa na imeonekana imekuwa ni mtihani mgumu sana kwa serikali kuwatafutia maeneo mengine, kwa sababu yale maeneo kwanza wameshajiestablish na kutokana na mazingira mazuri ya kibiashara ambayo yapo, ni ngumu sana kwenda kuwaambia kuwaondoa pale.
waondoke.
Na wakati mwingine pia maamuzi ya kuwatoa pale yanaweza yakachukuliwa kisiasa na vitu kama hivyo, lakini kiukweli lazima tuseme ukweli kwamba yale mazingira yanaua biashara. Tunaamini kwamba mtu ambaye ni machinga hatakiwi kuwa machinga siku zote. Tunaamini kwamba huyu mtu anatakiwa graduate, atoke kwenye kupanga bidhaa barabarani naye sasa akafungue duka. Yaani atoke kwenye kuweka duka barabarani ama kuweka duka kwenye meza, naye afungue duka ili kodi ipatikane.
Lakini hilo linakuwa ngumu kutokana na mazingira kama ulivyoeleza hayo, wakiona kwamba mazingira hayo yanakuwa rafiki zaidi kwao kuliko mengine ya kuhitimu na kuingia katika hatua nyingine.
Yes. Yes.
Haya, Mwananchi inaandika kuhusiana na Mwabukusi kupinga kortini kuenguliwa urais TLS. Ni taarifa ambayo pia tuliona katika moja ya habari zetu na kile ambacho alikieleza. Lakini vifo na kutoweka vyazua hofu kwa watumishi sekta ya afya. Ni taarifa nyingine pia ambayo iko hapo. Makaburi 19 yavunjwa, vifaa vyaibwa. Na hii ni kule Tabora ambapo watu wasiofahamika wamevamia na kuvunja makaburi 19 yaliyopo mtaa wa Magubiko, manispaa ya Tabora na kuiba baadhi ya vifaa. Haya, taarifa hizi na nyingine pia utapata ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Kutoka gazeti hili tugeuke lingine.
Watu wanavunja hadi makaburi. Haya bwana, tuangalie Nipashe kubwa ni kasi ya ndoa kuvunjika, mchawi mkuu yuko hapa sasa. Hebu tukupe kwanza takwimu. Ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe unaandika taarifa hii kwamba ripoti ya utafiti wa ufuatiliaji wa kaya NPS 2020-2021 iliyotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS inaonyesha asilimia 57 ya Watanzania hawako katika ndoa. Yaani wale ambao wangetakiwa wawepo katika ndoa hawapo katika ndoa. Kwa hiyo hapo tunajumuisha wale watu ambao ndoa zao zimevunjika na wale ambao umri wao wa kufunga ndoa umefika lakini hawajafanya hivyo. Sasa asilimia 43 ya walio katika ndoa nao wanakabiliwa na balaa. Shida kuu ni kwamba taasisi ya ndoa imetikiswa. Idadi ya talaka inazidi kuongezeka, ndoa watu wanaotengana inazidi kuongezeka. Shida hasa ni nini? Na hapa yamewekwa mambo kadhaa ambayo wataalamu wa saikolojia na wataalamu wengine wamezungumza sababu ambazo zinasababisha ndoa nyingi kuvunjika. Hasa wengine wanasema kwamba wanandoa kurudi kwa wazazi kuchukua maelekezo badala ya ushauri. Kuna wanandoa wengine wanaishi kwa maelekezo ya wazazi. Mama anamwambia mtoto wake wa kiume, huyo mke wako fanya hivi na hivi, badala ya yeye kwenda kuchukua ushauri kwa mama yake au kwa baba yake, yeye anakwenda kuchukua maelekezo alafu anakuja kuyatekeleza. Ndio maana tunasema kwamba watu wakishafunga ndoa, hata vitabu vya dini vimeandika mtu atawaacha wazazi wake, ataambatana na mkewe au na mumewe.
Mwenzake.
Sasa ikiwa nyie wazazi bado mnaendelea kuinfluence kwenye ile ndoa, ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikichangia kuvunja ndoa nyingi. Lakini kuna mambo mengine pia ambayo yanatajwa hapa kama masuala ya mawasiliano. Hizi simu hizi bana. Mimi kwangu mimi ukiniuliza sababu kuu mimi nitakwambia ni simu ama mawasiliano.
Mawasiliano.
Yaani ukiangalia Mahusiano mengi yanayovunjika lazima ukute tu simu imehusika, kwa maana kwamba sijui hii message ni ya nani, huyu anayekupigia sasa hivi ni nani, kuchunguza, kukagua kagua simu za watu, hata mambo kama hayo.
Imehusika.
Sasa hii imekuwa changamoto. Mimi sina experience lakini najaribu tu kuangalia simulizi za watu ambao wanasimulia.
Sababu ambazo zimetajwa.
Yako mengi pia ambayo utayapata hapa, lakini kuna taarifa nyingine ikiwemo washikiliwa tuhuma za kuiba nyaya kwenye njia ya treni ya SGR. Jamani, hizi tunataka tusafiri nyaya.
Uliona nyanya nini?
Sasa nikajua nyanya bwana. Nyaya watu wanahujumu miundombinu.
Haya, nyaya hizo.
Sasa zile treni zinatumia umeme jamani, msihujumu nyaya. Tutafanya sasa treni zikwame. Hofu ya tanda, madai watoto kutekwa, sababu mbaroni, saba mbaroni, tuhuma za kutapeli benki zaidi ya milioni 300. Do. Haya, zaidi ya 400,000 wafikiwa msaada wa kisheria kampeni ya Samia. CCM yampongeza Aweso hatua ya kuwasimamisha kazi vigogo wa DAWASA. Baada ya kuangalia taarifa hizo kwenye gazeti la Nipashe, tuangalie sasa gazeti lingine tuone kuna nini. Habari Leo.
Inasema Tanzania kukipeleka Kiswahili Umoja wa Mataifa. Rais Samia asema ni lugha ya ukombozi, amani na biashara. Jana ilikuwa ni maadhimisho ya lugha ya Kiswahili pia sambamba na maadhimisho ya Sabasaba, maonyesho 48 ambayo yalifanyika katika viwanja vya Sabasaba hapa Dar es Salaam.
Yes.
Lakini kwa upande wa lugha ya Kiswahili tumeshashuhudia ukuaji wake na mipango pia ya kukibiasharisha Kiswahili, hasa kuweza kupata faida baada ya kukifahamu na kukijua ni kwa vipi basi kinanufaisha hasa kiuchumi.
Yep.
Ni miongoni mwa mipango hiyo ikiwemo kukifikisha pia kimataifa hasa katika taasisi hizi.
Kwa kweli umeiva kwenye Kiswahili kukibiasharisha.
Kwani nilikuwa sijaiva mkuu.
Umeiva. Kukibiasharisha. Safi sana.
Haya, sambamba na hilo tuna taarifa nyingine pia ikiwemo Majaliwa apinga milioni 100 kujenga nyumba ya walimu. Biteko awapa
Hiyo milioni 100 inajenga nyumba moja. Nyumba moja.
kwa kile ambacho kimeandikwa hapo. Kwa kina pia utapata hapo ndani, bila shaka ni mpango
Watu wanapeleka nini ile wanaita bajeti. Bana, itagharimu milioni 100 nyumba moja hiyo.
haya
Sasa Majaliwa amesema ni marufuku. Yaani ikizidi sana amna milioni 30.
kwa moja.
Yaani kuanzia milioni 25 hapo mpaka 30. Mambo ya kusema kwamba unajenga nyumba moja ya walimu milioni 100 hatutaki.
Hazina yasema mchango wa kodi pato la taifa mdogo, yajivunia bajeti ya 2024 2025 kujitegemea kwa 70%. Biteko awapa TANESCO wiki taarifa vituo vya umeme. Kijana anayeandikia miguu ajiunga na kidato cha 5.
Haya.
Ni ukurasa wa 7.
Unaona bwana. Wakati wewe unalalamika una changamoto, kuna watu wao kwa changamoto walizonazo lakini bado wanapambana.
Haya, ni mwanafunzi huyo mwenye miaka 21 kule Morogoro.
Yes. Haya.
Simulizi yake utaipata katika ukurasa wa ndani.
Tuangalie gazeti lingine tuone kuna nini baada ya gazeti la Habari Leo. Sasa gazeti la Majira linaandika uwekezaji bandari waduaza viongozi. Serikali ya kanusha kuchelewa vibali vya utoaji na uagizaji wa sukari. Kwa hiyo serikali imekanusha. Unajua ili sakata la sukari bwana limekuwa na sura tofauti tofauti, lakini niwakumbushe tu kwamba mwaka 2016 serikali ilibadilisha utaratibu wa kuagiza sukari, kwamba wanaotakiwa kuagiza sukari ni wale wenye viwanda au vibali vitakavyotolewa, vibali maalum pale ambapo kuna mahitaji ya dharura.
Sukari kutoka nje ya nchi. Maalum.
Sasa hivi vibali utolewaji wa hivi vibali vimeibua sakata hivi majuzi kwamba moja kati ya wabunge alikuwa analalamika, Luhaga Mpina, kwamba walipewa vibali watu ambao walikuwa hawana sifa na vibali vilicheleweshwa, lakini hapa tunaona serikali imekanusha.
Sifa.
Lakini kuna taarifa nyingine kama CCM yaagiza miradi ikamilike kwa wakati. Na taarifa nyingine pia utazipata hapa katika gazeti la Majira. Tumalizie sasa na gazeti la Uhuru.
Rais Samia asema Kiswahili kitumike kibiashara. TPDC kuanza uzalishaji gesi asilia visima vya Ntorya. Serikali yawahakikishia afya bora wa Tanzania. Makala akoshwa Aweso kushughulikia wazembe. Majaliwa azuia milioni 100 kujenga nyumba ya walimu. Dr. Mwinyi kufungua wiki ya jumuiya ya wazazi Katavi. Makamba asema tumedhamiria kuimarisha jumuiya ya Afrika Mashariki. Watanzania wanaokwenda kusoma nje wapewa neno. Tukikamilisha hivyo na Uhuru, Katika magazeti mbalimbali ya leo. Kwa muktasari, Zanzibar Leo.
Yes, Zanzibar Leo naandika Kiswahili lugha ya kukamilisha malengo ya maendeleo duniani, maneno ya Rais Dr. Samia. Hemedi awataka waajiriwa mahotelini wasichezee kazi. Fikiri sio waajiriwa tu mahotelini, mtu yoyote asichezee kazi. Na ziko taarifa nyingine pia utazipata hapa kwenye gazeti la Zanzibar Leo, na ndivyo ambavyo tunakamilisha na magazeti ya leo.